Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ameweza akanipatia nami nikaweza nikanena nawe mahali ulipo. Ninajua kwamba mwanzo wa kila jambo ni Mungu, na huyu Mungu ambaye tunamjua tangu kuumbwa kwa dunia, huyu Mungu alikuwa na shughuli ama maisha yetu, maana anasema anatuwazia mambo mazuri. Alipokuwa akiumba dunia alisema ya kwamba wacha tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba mahali ulipo wewe ambao unanitazama, mahali ulipo usijali ukoaji, kwa sababu jioni ya leo ama asubuhi ama mahali unanisikiliza, niko na sababu kuu ya kuja mbele zako. Muda ambao utakaonipatia, naomba tu ukanitegee, ukaniangalie wewe ambao unanitazama, wewe ambao unanisikiliza, ukiwa kazini, ukiwa wapi, nikiwaletea kipindi hiki katika kutoka television yetu ya Faraja TV ambayo wewe utabarikiwa tunapoendelea. Naitwa James Muigai, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nahubiri na kanisa la Edley Revival Ministry ambao liko Nakuru Town upande wa Nakuru West, na ninaamini na ninajua kwamba mambo ambayo nitakuwa nikikuletea kila Alhamisi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3 usiku, kila najua kwamba utakapokuwa na imani na kushikilia yale mambo ambayo nitakuwa nikiyaleta, maisha yako hayatabaki sawa tena. Amini. Haya si mahubiri ya kawaida, bali ni Mungu tu ameweza akanielekeza nije nikaweza nikakukaribia, maana kanisa hili linakuja kwako moja kwa moja siku ya leo, ukitazama vile mambo itakavyokuja. Kwa hivyo karibu sana katika kipindi cha siku ya leo. Kaa pamoja nasi, pigia mtu simu, enena na mtu ka SMS kidogo kwako, halafu utajumuika nasi. Kwa hivyo wewe najua kwamba hata kama huendagi kanisani, hata kama hujapata nafasi nyingine, leo ndio siku yako ya kukutana na Bwana. Kumbuka Yesu alipoenda msalabani alisema ya kwamba watakaomwamini nao wataweza kupata usalama na kuweza kuishi kwa sababu yao. Kwa hivyo leo nataka kuleta ujumbe, kichwa chake nikaipatia kwamba Yesu ambaye ninamtafuta. Watu wametafuta mambo mengi, lakini ujumbe ambao niko nao siku ya leo ya kuweza kubadilisha maisha yetu na maisha yako ni kwamba kuna Yesu ambaye namtafuta, na tukimtafuta tukiwa na wewe, ninajua kwamba haitakuwa kawaida tukishampata huyu Yesu, maana huyu Yesu amesema ya kwamba nitafute ninapopatikana. Kwa hivyo jioni ya leo ama asubuhi ama wakati wote ambao unanisikiliza, ninakwambia kwamba ninaleta Yesu ambaye nataka tumtafute, maana wote ambao walimpata Yesu, wanafunzi wakamtafuta na wakampata, watu ambao walikuwa wagonjwa wakamtafuta na wakampata, na walipompata maisha yao yaligeuka. Wewe unaweza kuwa mwanarika, unaweza kuwa mama, unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa wewe ni mwimbaji, lakini Yesu hujampata kwa sababu maisha yako haijafaulu, kwa sababu huyu Yesu ambaye watu wamekuwa wakimtafuta, wewe hujapata hiyo nafasi ya kumtafuta. Kwa hivyo niko na ujumbe ambao unakuja ndani ya moyo wako ukinitazama, ambao nimeupatia kichwa ya kwamba Yesu ambaye ninamtafuta. Huyu Yesu nikianza katika Biblia, maana Biblia ndio ambao inatuongoza. Niko katika kitabu cha Marko 1, kitabu cha Marko wa kwanza, Marko 1 mstari wa 35. Marko 1 mstari wa 35 inasema hivi: hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simioni na wenziwe wakamfuata, nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Kwa hivyo huyu Yesu alijua ya kwamba hii dunia hakuna kitu utafanya bila kumtafuta. Na ndipo jioni ama wakati huu nakuletea nikikwambia kwamba usipotafuta huyu Yesu na ujue ni Yesu gani unamtafuta, maisha yako yatakuwa. Kwa hivyo huyu mitume walipokuwa na Yesu, Yesu aliondoka akawaacha, kwa sababu hata siku ya leo kuna familia nyingi sana ambazo Yesu amewaondokea, lakini hawajapata nafasi ya kwenda kuwatafuta. Kama mwanarika na kuona pale, Yesu amekuacha kidogo, lakini hajakuacha kwa ubaya, anataka upate kumtafuta huyu Yesu, hata kama ni mtoto wa Sunday school, hata kama ni mwimbaji, hata kama ni wafanya biashara. Inaweza kuwa wewe hata ni mgeni, haujaingia kanisani tena, lakini ukipata kumtafuta huyu Yesu. Biblia inasema ya kwamba Simeoni akajua kwamba hata kama Yesu ametoka asubuhi na mapema alfajiri, huyu Yesu ana nafasi ya kuonekana. Na aliponenda pale, Simeoni aliponenda, alienda akamwambia Yesu, watu wanakutafuta. Na walipompata wakamwambia kwamba kila mtu anakutafuta. Inaweza kuwa hata ni mahali ambapo magonjwa yamekuweko, wewe kwenu kumekuwa na shida mbalimbali, lakini walipompata huyu Yesu walimwambia kila mtu anakutafuta. Wacha hata wakati ya korona watu walimtafuta korona kwa lazima. Sasa saa hizi wewe ambaye wewe uko na kipawa chako, wewe ambaye uko na biashara yako, ukimtafuta huyu Yesu, kwa sababu huyu Yesu ukimpata, Simeoni alipompata akamwambia hata kama ulikuwa umetuacha, na ndipo tumekuja mahali hapa Yesu Kristo, na hata mimi nakuja nyumba yako, ninajua wewe shushu yako hujui mahali anaishi, anaendelea kukutafuta wewe. Najua kwamba hata kama ni mwanafunzi, watu wengi wanatafutana mpaka uganga ya kuweza kuenenda pale ili walete waweze wakapata hata mtihani. Saa hizi mitihani inagojewa. Zamani wakati watu walikuwa wanataka kupita, kulikuwa na staili nyingi, kulala labda umeweka maji miguu yako katika ili usije ukalala, ili ukaweza ukapata kuweza kupita mtihani. Lakini Yesu Kristo alikuwa amekuondokea kidogo tu. Hata vile unavyoendelea wewe, dereva wa gari ambao umekuwa mambo yako haiendi vizuri, kila wakati ni kupata mikosi ya kupata ajali. Usijali na hayo. Njamba umekuwa ukilima, lakini matokeo hakuna. Mimi nakuambia wewe ambao unanitazama, wewe mama nakujua, wewe ndugu nakuona pale, wewe hata kama siku ya leo ndio siku yako ya kuenda katika television ambayo inaongea mambo ya Mungu, sikia sasa siku ya leo. Simoni akamwambia, Simeoni na wenziwe wakamfuata, lakini walipomfuata, walipomwona, walimwambia kwamba kila mtu anakutafuta. Hata serikali ya nchi ambayo tuko siku ya leo wanamtafuta. Na kwa hivyo siku ya leo wale ambao wamemtafuta Yesu na kumpata hawawezi kuwa kama vile walivyokuwa mbeleni. Ninaangalia huyu Yesu alipokuwa ameonekana, ukichoma hapo tu utasikia kwamba na walipompata akawaambia, basi si kutaka tukae hapa na kila mtu. Yesu huondoka, na anapoondoka anaambia watu sasa tuendende mahali pengine. Angalia kitabu cha Yohana 9. Niambia nami katika kitabu cha Yohana 9. Yohana 9 kuna hadithi ya mtu mmoja ambayo Biblia inasema ya kwamba alikuwa amezaliwa kipofu. Lakini yeye alipopona, mambo ilikuwa watu hawakuamini ya kwamba Yesu anaweza ponya. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba mpaka akafukuzwa kwenye kijiji kile. Na alipokuwa akinena maneno haya, yeye alijua kwamba atamtafuta huyu Yesu, maana watu hawakuamini. Kumbe ukipatana na huyu Yesu, kumbe ukipata huyu Yesu, watu hatakuamini kwa sababu ya yale mambo yatakayotendeka. Utakuwa umeanza tu kitu kidogo. Hata wewe mtoto usijali hiyo kipawa chako uko nacho. Hata wewe mama ambaye unanitazama, hiyo biashara yako jinsi ulianza tu, usijali. Watu wamesema ya kwamba kweli watu wasomi, ninajua hata watu wanakuambia wewe mwimbaji, watu wanakuambia wewe hauwezi, lakini sikia Yohana 9 na mstari wa 9 mpaka 11, Biblia inasema hivi ya kwamba basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akampaka macho, akaniambia, nenda Siloamu, nikapata kuona.
Amen. Sasa huyu Yesu hakuwa mbali, hayuko mbali hata siku ya leo. Mimi najua kwamba upofu wako si mbaya, upofu wako Yesu, kwa sababu ukisoma hapo utasikia kwamba huyu Yesu wanafunzi walimwekea mtihani wakamwambia, inaweza kuwa huyu mtoto ni kipofu, amekuwa upofu kwa sababu ya wazazi wake, ama amekuwa kipofu labda walitenda dhambi. Lakini Yesu alijua mambo yako ambayo unayatenda siku ya leo, vile uimbaji wako hujajulikana, maana najua wewe ungejulikana sana, najua kwamba wewe shuleni ungefaulu, najua biashara yako ingenawiri, lakini kuna shida moja, huyu Yesu hujakutana naye, na ndipo nakwambia tafuta Yesu mzuri. Wewe mama unaponitazama pale, wewe mwanarika unaponitazama, usiseme hakuna kazi, tafuta huyu Yesu. Na unapotafuta huyu Yesu, bila shaka mimi nimekuwa nikiangalia huyu kipofu alipokutana na Yesu. Kumbuka kipofu huyu hakuwa anaona, ninajua alipofika pale matope ikatengenezwa na Yesu. Ninamwangalia huyu kipofu alipokuwa akipatwa matope, hakujua kwamba ni matope anapakwa, lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akamweka matope, na alipomweka matope akamwambia sasa, nenda ukanawe Siloamu. Kumbuka historia haijaandikwa ya kwamba kama alishikwa mkono, na hata nawe kuna mambo ambapo unaponisikiliza saa hizi, ukipata huyu Yesu ambaye nakwambia, Yesu ambaye nataka umtafute, usitafute Yesu mwingine, usitafute Yesu wa kuleta pesa, usitafute Yesu wa mambo mengi. Kwanza kumbuka, hatutafuti Yesu kwa sababu sisi ni wagonjwa. Unajua hata kanisani watu wanapoenda, hawaendi kanisani kwa sababu ni maskini, hawaendi kanisani kwa sababu ni wako na shida. Wanaenda kanisani kumtafuta huyu Yesu. Bwana ako zaidi ya yale mambo ambayo unaweza kuyafikiria. Hebu angalia huyu kipofu amepakwa matope, na baada ya kupakwa matope ameambiwa nenda ukanawe Siloamu. Sijui jioni ya leo kama wewe Yesu Kristo unaweza kufurahia kumpata huyu Yesu. Mimi nikipata huyo Yesu naye ninamtafuta siku ya leo, sijui kutakuwaje, sijui maisha yako itakuwaje. Maana alipopakwa matope aliambiwa hivi, sasa nenda sasa ukanawe Siloamu. Inaweza kuwa we mwimbaji, inaweza kuwa we mwanarika, inaweza kuwa we ni mzee, inaweza kuwa hata ni mhubiri. Wahubiri hata pia wengine wanahitaji tupakwe matope ili tukishapata huyu Yesu tunapobadilika. Maana Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akirudi, Biblia inasema ya kwamba alikuja akiona. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunatarajia tukipata huyu Yesu atatupaka, lakini kabla arudi, najua kwamba watu watauliza maswali mengi sana. Kabla wewe mwenyewe uelekeze huyu Yesu, kabla wewe mwenyewe useme ya kwamba ulifikaje hapo, nini iliyofanyika, ni kitu gani iliyofanyika. Kumbuka ya kwamba napokuambia, wakati unanisikiliza, wakati unaponitazama, utashindwaje? Mimi nitafika hapo aje? Lakini Biblia inasema ya kwamba katika hiyo Yohana 9 ya kwamba huyu kipofu, kumbuka ukisoma hiyo historia unaijua, huyu alifukuzwa mpaka kijiji, alifukuzwa na kulikuwa na fence, akatupwa nje. Lakini sasa angalia, nilipomwangalia huyu, kwa sababu ninamuona, nilipomwangalia venye amepatwa na shida, kwa sababu alikuwa anaulizwa alikuponya ni nani huyo aliyekuponya, ni nani huyo? Lakini akawaambia, mimi hata kama sikumuona, ni Yesu, anaitwa Yesu. Ndio nimekuambia Yesu ambaye nataka umtafute ni yule ambaye anaweza kufungua macho. Yesu ambaye nataka umtafute ni yule ambaye wewe ambao umetafuta hata kununua kaploti kako, unaweka pesa, ukiweka pesa unapoenda kununua pesa zinaanguka, inakuwa na mambo mengi. Nimeshaona watu wakiweka pesa wanataka kununua gari, lakini nafika mahali labda ugonjwa inatokea. Naona kwamba wengine wanajaribu lakini haifiki pale. Huyu Yesu ambaye nataka uone Yesu ambaye anabadilisha, ambaye anaweza kukutoa kwenye upofu, aweze akakuelekeza. Naona huyu ndugu alipokuwa mpaka amepelekwa kwa wazazi wake, hata wazazi wake walimkana. Kuna mambo ambayo Yesu Kristo anaenda kufanyia jioni ya leo, mpaka naye utamkana. Yaani watu watamkana, waseme hapana, wazazi walikana ule. Hata nawe najua kwamba Mungu alikusaidia mwaka huu, kabla mwaka huu ishe, ama kabla mwezi huu ishe, ama kabla siku kuisha, Mungu alikusaidia. Hata watu wenu watakataa. Nimeshasikia mtu akipata pesa anaambiwa huyu anaweza kuwa devil worshiper.
Kwa sababu ninaona watu wanapeana saa zingine shetani, lakini Yesu apewe. Lakini ukipata Yesu hata waseme wasiseme, kwa sababu nimeshajua, nimeshatembea dunia hii na nimeona ukikosa watasema, ukipata watasema. Wewe tafuta Yesu mzuri, na Yesu mzuri anapatikana. Ako alipotoka msalabani na akafufuka, alituachia Roho Mtakatifu. Ukiingia ndani ya Roho Mtakatifu utampata huyu Yesu. Nimeona mwanarika akipata Yesu huyu anapata kuona, na mpaka watu wanauliza uliwezaje kumake mpaka university bila kupata mimba? Kwa sababu saa zingine unahurumia mpaka wasichana ya kwamba wazazi wake wamejifinya, lakini unakuta ya kwamba hakufikia lengo lake kwa sababu hakumpata. Ukimpata huyu Yesu ambaye ninatazama siku ya leo, kwa sababu ile inasema ya kwamba alipomuona huyu Yesu, kwa sababu wakati alifukuzwa aliendelea kutafuta Yesu akisema ya kwamba wewe ndio unaweza kuwa Yesu. Nilifurahi, huyu kijana alifurahisha sana. Maana kila crusade alipokuwa akisikia crusade ikiendelea alikuwa anakuja akisikia mtu akihubiri anakuambia inaweza kuwa wewe ndio Yesu. Inaweza kuwa wewe ndio Yesu. Kwa sababu alisikia yule alimponya ni Yesu. Na wewe endelea kumtafuta huyu Yesu. Bado kuna hiyo nafasi. Bado nafasi hiyo iko. Kwa hivyo Biblia inasema vizuri sana ya kwamba alipoenda Siloamu alikuja akiona. Si hata wewe uamini, amini saa hizi, usigoje siku ingine, maana Yesu bado anapatikana. Uko na upofu fulani, wewe tafuta huyu Yesu, na Yesu huyu ukimpata, haijalishi kama ni mtoto, haijalishi kama ni mchungaji, wacha kuitwa tu majina na bado hujapata huyu Yesu. Nimeshaona watu wengi wako na sifa lakini hawajapata huyu Yesu. Wengine ni wazee, wamepata wazee, wengine wamepata mpaka wazee, ni wazee wa kanisa, ni maaskofu, ni nani, lakini hawajapata huyu Yesu. Na ndipo siku ya leo tunahitaji tupate huyu Yesu, na ndipo nakwambia Yesu ambaye nataka umpate, kwa sababu najua kwamba wewe unajua umestruggle, umeng'ang'ana, si biashara, si nini, yote umekuwa uking'ang'ana, lakini nakwambia alipopata huyu Yesu hakuna kitu ilimlemea. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wafalme. Ukiangalia kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza, kwa sababu Yesu mwenye namhitaji, Yesu mwenye nataka umpate, angalia uzuri wake huyu Yesu. Na katika Wafalme wa kwanza 17, Wafalme wa kwanza 17 mstari wa kwanza. Huyu Yesu ukimpata, kuna mambo ambayo watu watashangaa, watu watakuangalia washindwe, hii mambo ulitoa wapi? Kwa sababu wanakuuliza ulipataje visa ya kwenda kule? Ni kwa sababu ukipata Yesu utakuwa na authority, utakuwa na ile nguvu ya kuamua. Kuna mambo inanichekesha kwa sababu huwa watu wengine wanasema ya kwamba kunguni wamenivamia kwangu, viroboto, wengine wanasema ya kwamba lizards, wengine wanasema butterfly, wengine wanasema mende, mpaka wale wanakaa sasa wamevaa ile koti kubwa. Lakini ukipata huyu Yesu atakupatia hiyo mambo ambayo inakuhangaisha. Na angalia katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema ukishapata Yesu iko namna hii: basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua ila kwa neno langu. Sasa ninafurahia na huyu ndugu ambaye anaitwa Elia. Elia watu wanamjua sana, maana Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu kama sisi na ni sawa, lakini Bible inasema ya kwamba yeye alikuwa ameupata huyu Yesu. Bwana Yesu alikuwa kutoka pale mwanzo. Biblia inasema ya kwamba Elia akamwambia Ahabu. Ahabu alikuwa mfalme, ni zaidi ya king, ni mfalme, ni zaidi ya president, lakini Elia anamwambia sikia, mimi niko na Yesu. Kwa hivyo kwa sababu niko na Yesu hakutanyesha mpaka nitakaposema tena. Hebu kumbe huyu Yesu ukishapata huyu Yesu, kuna mambo ambayo unaweza kufanya mpaka watu washangae. Na ndipo nimekuambia ni hata ukitaka mto igeuke, ukitaka mto igeuke, unaweza kuigeuza hiyo mto, kwa sababu aliposema hakutanyesha, si ni huyu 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 aliambia sema tena kunyeshe. Kwa hivyo hata huyu Elia venye alipewa nguvu baada ya kupata Yesu, hata nawe vile vile kuna uwezekano ya kwamba wewe hujapata Yesu na ndipo umehangaika. Wewe haukosi kwenda hospitali, sijasema kwenda hospitali ni mbaya. Wewe haukosi kukunywa madawa, sijasema kunywa madawa ni mbaya, lakini ile kitu umekosa, Ile kitu naona tu umekosa kidogo tu, ile kitu ambayo umekosa ni kwa sababu hujampata huyu Yesu akupatie ile authority, ile nguvu, uwezo. Kwa sababu Elia alikuwa mtu kama sisi, lakini alimpata wakati Simoni Petro alipomwambia Yesu, watu wote wanakutafuta. Nafikiri Elia alikuwa pale. Na wewe unaposikia Yesu anatafutwa, unajua watu wanajipatiaga shughuli. Watu sasa sijui tuende tukaongeze masomo, sijui tuende tukaongeze biashara. La hasha, wewe tafuta Yesu. Katika baadhi ya television ambazo ziko katika Kenya hii, baadhi ya television ambazo utakuwa uangalie ni kama hizi television za faraja, ambayo ya kwamba inaweza kubadilisha maisha yako. Kipindi kimoja kinaweza kufanya maisha yako ibadilike. Sasa angalia huyu Elia alipopata huyu Yesu, alisema hakutanyesha. Sijui nini ni hiyo ambayo imekusumbua. Huyu mtu, kuna dada mmoja ambaye anaitwa Hana. Katika Biblia hakuwa na watoto. Biblia inasema mpaka tumbo yake ilikuwa imefungwa na Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu Hana alipopata Yesu alienda kanisani. Na alipoenda kanisani alisema, mimi nataka tu nipe mtoto unikumbuke. Sijui kama wewe umepata kitu ambacho imekuhangaisha, lakini ninaamini wewe, sijui nimeshakutana na watu juzi, nimekutana na mwingine akibadilisha miwani ati haoni. Wewe tafuta Yesu. Sijasema kuvaa miwani ni mbaya, lakini ukipata huyu Yesu unaweza ukabadilika. Nimeona juzi Jumapili nilikuwa nahubiri mahali na nikaona kwamba mtu ambaye amekuwa na ulemavu ya magoti, amekuwa mgonjwa kwa miaka kama 15 akila bokora. Nikamwambia wewe pata Yesu, na akaweka hiyo bokora chini. Nimekuwa na mtu ambaye hawezi akasikia, na nilipokuwa nikiongea naye akasema ni kama anasikia firimbi zinapigwa. Ukipata huyu Yesu, amini usiamini ya kwamba huyu Yesu anaenda kubadilisha maisha yako. Ninaangalia huyu Elia alipokuwa akiambia mfalme, walifikiria tu ni mchezo, na hata nao uchukue ati Elia ni mzee. Leo hii mimi nasimamia Elia, na uamini usiamini ni ya kwamba hivi mambo yalivyo. Elia alipomwambia ya kwamba hakutanyesha, walisema si mvua meteorological wangekuwa amesema, watu ambao wamesomea mambo ya mvua. Lakini sikia wewe mwimbaji, sikia wewe mwanarika, hata wewe mchungaji, sikia hata wewe mzee, ninajua kwamba yale mambo ambayo yatakuja kufanyika ukipata huyu Yesu. Unajua kuna wakati kulikuwa na njaa katika Biblia inasema, lakini mtu mmoja akasema haiwezekani. Ni kama saa hii ningekuambia mambo venye itakavyokuwa by before December, utasema hawa ni wahubiri wale wa kawaida. Lakini waliona Elia kama wale wahubiri wa kawaida, hawakujua kwamba ako na Yesu mwenye nataka umtafute. Nilikwambia nataka ujumbe wa siku ya leo, Yesu ambaye unamtafuta na ukimpata bila shaka utakuwa na uwezo ya kuambia mti ng'oka na mti unarudi, nenda ziwa likauke na nakauka, na unaweza kuleta maji mengine. Unajua wakati watu wanacheza na Yesu Kristo, mimi huwa nawahurumia. Nimeshakuwa mahali pamoja nikihubiri na watu, nilikuwa kwa crusade, watu wanacheza na baiskeli, wanapiga na pikipiki zinapita, lakini nikiwaambia msicheze kwa sababu Yesu ambaye niko naye si wa kuchezewa. Biblia inasema nilipokuwa pale wakicheza nami nikawaambia msicheze. Sijui kulifanyika nini. Pikipiki yenyewe zilikuja zikaguarana zenyewe, wakaanza kulia, usicheze. Unajua wahubiri sasa siku hizi wamekuwa wa kuchukuliwa kama kawaida. Isikuwe kama kawaida. Walipochukua Elia kama kawaida, mvua haikunyesha. Mpaka mfalme akaanza kusema, basi mtafuteni, mtafuteni ako wapi? Nilimsema anakaaje? Kumbe huyu mtu hakuwa hata akienda katika television venye ndiko siku ya leo. Haikuwa wewe kanisani venye unaingia kanisani. Ninajua wewe unaenda kanisa lako mzuri sana, ninajua. Lakini sasa siku ya leo ninajua kwamba katika nikimalizia katika Yohana 11, Yohana 11, nisome kidogo tu hapo Yohana 11. Yohana 11 hapo Yesu ambaye Yohana 11 mstari wa 30 inasema hivi. Yohana 11 mstari wa 30, mahali ambapo huyu ndugu alikuwa ameaga. Nataka nimalizie na kusema ya kwamba naye aliposikia Yesu alikuwa hajafika na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akaripo pale pale.
Pale pale mlaki, lakini Martha akaenda kumlaki. Mstari wa 31 anasema, basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji walimuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walidhani ama walifikiria kwamba wanaenda kulia na yeye, lakini Biblia inasema ya kwamba alipofika mahali pale, Yesu Kristo ukimpata anavua. Yule Mariamu alijua kwamba siri ni kukimbilia huyu Yesu, nikimpata Yesu ndugu yangu hata kama kaburini. Na alipofika pale, dada yake yule ndugu aliyekuwa amekufa alimwambia amekaa kaburini siku 4, na Yesu akamwambia wewe kazi yako ni kuamini tu uone miujiza. Mariamu alipokimbilia Yesu, wale watu wa Yahudi hawakujua kukimbilia Yesu kuna maanisha nini. Wakati walisikiliza siku ya leo, kimbilia Yesu. Mariamu akakimbilia Yesu, na alipokimbilia Yesu aliweza kumpata na akamwambia kama ungekuweko. Ukisoma utasikia kwamba kama ungekuweko, akamwambia kama ungekuweko hakika ndugu yangu angekufa. Na siku ya leo amini ya kwamba ukiamini kumpata huyu Yesu, bila shaka mambo yako yote yanaenda kuvuka. Usijali watu wengi watasema nini, lakini kaburi linaenda kufunguliwa na Yesu. Kwa hivyo asante kwa kuweza kukua pamoja nami, na naamini ya kwamba kila Alhamisi saa 2:30 jioni mpaka saa 3 tutakuwa pamoja nawe katika runinga hii hii ya Faraja TV tunapokuletea ujumbe mwingine wakati huo mwingine. Asanteni, Mungu awabariki na watende. Unaweza kuwa uko hapo na unauliza nitafanyaje? Rudia maneno haya ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kutoka siku ya leo Yesu nitakutafuta, uniokoe na unibadilishe. Nimeamini na nimeokoka. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji. Kutoka siku ya leo vile amesikiliza kipindi hiki, neno yangu nimetumia katika hewa, nawe Yesu utabadilisha maisha yake. Muonekanie na ukamlinde, ili Baba Yesu Kristo anapokupata maisha yake yote yatakuwa sawa. Baba, sijakuamrisha ufanye lolote, lakini sasa tu mapenzi yako yakaweza kutimika. Katika jina Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.